Miaka iliyokwishatumika watu hawajui, wanafikiri miaka imeisha. Miaka haijaisha. Hata kama tunasema kuna uchaguzi, wakati uchaguzi unaenda kuna kazi zinafanyika, bado miaka miwili, 24 na 20 ngapi? 25. Miaka iliyoisha ni mitatu, ni kama asilimia 60 au 65 ya muda. Kwa hiyo si sahihi wakatokea watu. Mimi nashukuru sana nyie mnaendelea kuelezana kwamba jamani, sisi tuliopo kwa nini tusiendelee endelee. Mimi nakubaliana nanyi kama mnakubaliana. Sasa kuna wale watu, ni uhuru wa watu kujitokeza, lakini muda huo bado, muda wa kufikiria fikiria ubunge kwa mtu nje ya mkumbo bado, muda wa kufikiria fikiria udiwani nje ya madiwani waliotajwa hapa bado. Muda ni wa hawa walioko sasa hivi, tuwaache wafanye kazi. Na naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa ofisi ya chama ya mkoa, fuatilieni sana juu ya wale wote ambao wanapita pita huko kutafuta udiwani nje ya utaratibu, ili siku ikifika tuwaambie kwa heri. Moja ya tatizo kubwa linalotupa shida, hatuweki kumbukumbu. Tuwaite wanachama, tuwaambie wewe unachofanya sio sahihi. Sisi kwa upande wetu makao makuu tunadili na watu wanaojipitisha pitisha juu ya ubunge. Lakini nikiangalia angalia maelezo niliyopewa hapa, sijui anajipitisha kwa bila anafuata mimi sioni. Lakini tutaendelea kumtafuta. Tunamweka pembeni, yeye afanye, yeye fanyeni. Tunasema tunatoa nafasi hii kwa sababu tunaenda kuwaeleza wanachama wetu Tanzania nzima, wale wote ambao wanajaribu kuanza kuvunja taratibu za kutafuta uongozi wao waendelee, lakini waangalie mwezi wa 9 mwaka 2025 watakuja kujuta. Tutawaweka pembeni, waache wabunge wafanye kazi, waache madiwani wafanye kazi. Mbunge yuko bungeni, unasikia huko Ubungo kuna sehemu kuna sijui kuna mbuzi kapu. Mbuzi kapu anatokea wapi? Nyie subirini mechi za Simba na Yanga mwende mkaangalie. Wewe unaanzisha mechi yako huko mtaani, hivi sijui unapitisha mbuzi kapu, sijui nani kapu, sijui nani. Hapana, si kweli. Tuachane na hizo kapu za uongo. Na ni kwa nini kapu? Wewe tafuta kitu kingine. Tafuta pikipiki ulete ofisi ya chama. Tafuta baiskeli ulete ofisi ya chama. Wewe unapitisha sijui mbuzi kapu, ng'ombe kapu, sijui kobe kapu. Ah, no, no, no. Na ukitaka kufanya kitu chochote njoo ofisi ya chama, njoo kwa katibu wa chama. Katibu aongee na mwenyekiti, tuone unachokifanya. Jamani, huyu ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, anatoa hiki. Wewe unakimbizana usiku usiku usiku. Hatutakubali.